Bashiri Mechi.
Haya, karibu msikilizaji wa Radio 47 na mtazamaji wa TV47, awamu ya mwisho ya Bashiri Game ambapo tutapata ubashiri wa hawa vijana ulivyokuwa wiki jana kabla hawajabashiri mechi zijazo. Na baada ya hapo tutakwenda kwake Lucky Riano kabla ya kupokea simu za wabashiri, na kukumbusha tu kwamba hii ni sauti ya Hassan mwana wa Ali
Nami naitwa Fred Arocho.
aka
Papa Lahonela.
Tony Kwalanda, kijana Amanda Shivanga.
Shatta bole mudiangara.
Mudianga, unadanganya vijana wewe Mudianga.
Ya better no.
Sasa ni vizuri niweke wazi ili kwamba wajua hii call a friend, tuseme Kwalanda,
Yes.
Yes.
wewe ukitupa nambari ya simu ya Rocho na tumpigia Rocho, akishinda umeshinda wewe, hizo zawadi zako wewe, alafu utadili naye.
Mimi ndio utajua venye
Lakini uzuri ni kwamba hizi hampers mnarushiwa kote kote, maana Mozart nakukaribisha kiutu uzima.
wote.
Hiyo usio na wasiwasi. Na nyota zile mbili nafikiri ukifikisha mataji 10 Serie A nyota moja.
Yes.
Ukifikisha mataji mengine 10 mbili. Kwa hiyo wao wamefikisha 20.
Nyingine moja.
Ingekuwa kama EPL pia Liverpool wangepata nyota yao ya pili.
Lakini ingekuwa ya Premier League. This is their second Premier League. They are going to win.
Lakini
But overall
overall
Amezichua
English
titles.
kibao.
titles 20.
Sasa bwana, kabla ya kupata angalau wadau wanasemaje, tuanze na Shatta Boy, ubashiri wake wa wiki jana.
Mungeanza huko tu, sio marking scheme ni huko sasa, mungeanza huko mkikuja hivi.
Manake
Haya, tuanze na mimi.
unajua mwalimu darasani akiangalia huwa anajua wale wanafunzi wanakaa mbele mbele ni werevu.
Hata ameanza na mimi.
Wiki niliuma nje mbaya.
Sasa anaachana nao vierere. Unajua kuna wanafunzi wakaa mbele hata kama hajui jibu ananyosha tu mkono. Alafu mwalimu anaachana naye. Kumbe akajui. Sawa, acha tuanze na Papa Rocho. Tupate ubashiri wake wiki jana.
Yes.
Tuone how the boy performed.
Papa mwenyewe.
Kama tunaweza tukapata ubashiri wa Rocho kama upo kwenye graphics.
Aha.
Nilikuwa naambiwa za leo ndio kidogo zina mushkil. Naam. Arocho ulisema Real Madrid kuipiga Arsenal ukapoteza, Villa PSG ukapoteza, Man U kupiga Lyon hiyo ukapoteza, maana ni draw.
Wow, hiyo tayari ni jivu. Hizo ni jivu.
Alipoteza, ilikuwa draw.
Draw.
Draw, yani dakika 90.
It is 90 minutes.
Yes.
Barcelona Queen ukapoteza.
Fikisha hapo.
Jivu.
Man City umpata moja.
No, ni jivu.
Kanyaga, kanyaga.
Arocho 100% nimeconfirm.
No, unajua jivu ni jivu. Ngoja.
Jivu ni jivu.
Jivu ni jivu. Mimi nimepoteza 4, si ndio?
Tano.
Nne.
4.
Nne.
Endelea.
4.
Endelea part B.
Hebu leta.
Kanyaga. Part B.
Ai.
Ngoja.
Liverpool win.
Angalau.
Ah, sio nyingine. Hiyo si niliwahi.
Hiyo ulipata.
Hiyo ndio ya kwanza.
Tuendelee.
Hiyo ya Leicester, Liverpool niliwahi.
Spurs Forest umeanguka.
Tottenham hiyo nimeanguka.
Umefeli. Maana Forest imelipa, imelima.
Nottingham umepigwa.
Fulham nikaweka draw. So
2 out of 7.
Umepata mbili.
2 out of bado ni
Two
2 out of 8.
jivu.
out of
Nyinyi hata mkikosa tu moja tuko sawa.
2 out of 8. 25%. Hapana, si tutapata cashback.
God, Arocho, being the chairman of the panel, you've been disqualified.
Si tuko na cashback.
No. Mimi nimepata 2 out of 7.
Out of 8.
Haya.
Arocho, your results have been withheld.
That is a quarter.
Zimekuwa suspended.
Aya, Kwalanda, Arocho, you are doing badly.
Lete ya Kuala.
No.
Averagely, your bank collapsed.
Tutaona tu hapa.
Hey.
Twende Kwalanda.
Mimi with my sensitive predictions. Yangu itakuwa ngori kidogo.
Manake wanasema mwenzio akinyolewa, Real win ukapoteza, PSG win ukapoteza, maana Aston Villa ilishinda.
Chako ujue. Nje.
Man U Lyon win ukapoteza,
Ukapoteza.
Hey.
Hey.
Barca win ukapoteza,
Hey.
Hey.
Man City una moja. Tuendelee.
Page 1 niko na moja angalau.
Pia Rocha alikuwa na wahead.
Twende pole pole.
Haya, page 2 Liverpool una 2.
Yes.
Sofa una 3, 3, una 3.
Ukapigwa 2.
Chelsea win.
Oh,
Niko na 3 bana.
3 3
3, 3.
Ni nini
3
Chelsea ilishinda.
wewe bana? Niko
3.
Unajua jivu ni jivu.
Lakini darasani ni jivu, lakini tunajua position 1 2 3
Jivu ni jivu.
2, 3.
4. Yani report card lazima tu.
Wakati tunacheza kwenye bet, jivu ni jivu.
Lakini kuna jivu ambalo unaweza ukaona kipande cha kuni.
Unajua kuna ile moja, ukipoteza moja ndio utapata cashback.
Twende kwa Shatta Boy.
Twende kwa
Twende kwa
Yes, lakini pia
profesa,
shit boy.
So Arocho
wiki nimeuma nje.
kwa profesa.
1, Kwalanda 3. So kindly follow Arocho's prediction at your own risk.
Arocho 2. Period.
Ya Shatta Boy kwa haya, Shatta Boy ndio hiyo.
All right.
Arsenal win najua.
Ulifeli bwana, Arsenal yako uliacha.
Jivu.
Soma Arsenal na ilikuwa imeisha, ni Martinelli aliharibu.
Haya, Aston Villa GG, GG ilikuwa,
Jiji iliingia.
Yes.
Man Union GG ilikuwa,
Iliingia.
Yes.
Borussia Dortmund GG ilikuwa, Man City win, City ilishinda.
Jiji iliingia. Lakini ngoja.
Fikisha hapo cashback, cashback, nikisema niko na cashback.
Ngoja.
Ngoja.
Niko na cashback.
Mambo ya jiji muache.
Kwa nini? Kwani is it not a market on Mozzart?
Ngojeni, ngojeni. Kwa Landa wacha tuseme.
Pull up.
Kwa sababu hata ukiingia kwenye Mozzart Bet unaweza amua GG over under.
Why is it not a market on Mozzart? It's a market. Yes. Yes, it's a market. It's my bet slip. Bet slip ni yangu ama ni yako?
That's why umepewa yale masoko uyatumie.
Vitu rahisi rahisi mtawacha.
Bet slip ni yangu ama ni yako?
Hii amepata ngapi hapa?
Haya, Liverpool win amewahi.
Yes.
Tottenham Forest GG imeingia kweli?
Inaendelea game.
Inaendelea.
So tutajua.
Kwa hiyo pending.
Yes.
Fulham win ikapoteza. So umepoteza 2.
Yes. 6 out of 8.
Sio?
Jibu ni jivu.
Bana munipigie makofi.
Jivu ni jivu. Jibu ni jivu. Jibu ni jivu.
I've tried, guys. 2
Jibu ni jivu.
This is 2 weeks in a row.
weeks in a row. Yes.
Yeah, 2 weeks in a row.
This boy is very intelligent.
Hii marking scheme, hii marking scheme.
Yes.
Very intelligent.
More fire.
No, Arocho, mlikuwa na haya masoko ya GG over
Ngoja,
Nini zote hizo
under.
ngoja, sawa.
hamkuweka?
Mimi kwa upande wangu last week alipata 100 juu ya 100.
Mia kweli.
100.
Lakini wiki hii ndani ya Mozzart Bet kama alingepoteza mechi moja
Yes.
Aha.
kwa ile 4 na kwenda juu, tungemu excuse.
Mimi nitasema hivi. Wiki jana Kiswahili alipata 100. Wiki hii ni somo la kemia amepata 80. The boy is doing well, 90.
90. Yes.
Kwa hiyo nafikiri tumemaliza Bashiri Game.
Hapana, twende ndio hiyo imeletwa hata.
Tutakwenda kwa Lucky Area. Si mimi ni moja kwa moja.
Yeah.
Man.
Yeah.
Ya kwanza ni jivu. Jivu, jivu.
Hey, zote.
Ngoja. Ngojeni, kwani Man U haikushinda?
Jivu.
Wapi ni draw? Ui.
Ai.
Manu wali hawakushinda.
Manu wali draw.
Walidraw.
Wali draw.
Yes.
Sasa walifuzu vipi na walishinda?
Dakika 90.
Na after 90 wewe.
Toka hapo.
So far so good, ukurasa wa pili.
Zero. Hiyo ni 0 out of 7.
Arocho is faring on better.
Sasa
Hapa ndo nitakuwahi.
Uwe.
hakuna pa kuniwahi.
Wapi okay.
1 out of 8.
Na ngoja kidogo.
Yaani Arocho amekushinda leo.
Tutasema hivi. Uruhusiwi kutoa kauli ambazo zinakinzana na mwenyekiti. Tupate lake Riano ubashiri unasemaje? Na hapo producer Nyangarita amekosea. Ile prediction ya Arocho ndiye ameweka kwamba tupate lake Riano.
Tena kwa mpigo zaidi wanakuambia kwamba Mozzart ndio ambayo mtandao ambao unapeana odds mlima, odds maridhisho, odds mchele kwa wawekezaji ambao wangependa kuwekeza. Ndani ya Bashiri Game nakwenda kueleza namna ya kuweza kunyafura michuzi kwa hisani ya Mozzart Bet. Kwa hivyo nianze haraka upesi na jopo langu. Niko na Mfaransa anaitwa Foste Monzo Mape Foste.
Titapere ankoli ni vazo mapere.
Angalia kamera rafiki yangu.
So kwa faida ya mwekezaji,
Haya, mechi ya kwanza nakupatia Spurs iko na Nottingham Forest.
Nottingham Forest kichwa.
Aha.
Nottingham Forest kichwa.
Kichwa.
Usifikirie ndugu yangu.
Man City iko na Aston Villa.
Aston Villa kichwa.
Eh?
Aston Villa kichwa.
Inter Milan iko na Roma.
Over 2.5.
Over 2.5. Barcelona Real Mallorca.
Barcelona usifikirie vitu zingine, tuko na munyama pale katikati.
Angalia kamera. Ehe. Bayern iko na Mainz. Pale katikati nani?
Huyo Yamal.
Yamal.
Huyo ni munyama na maliza game.
Haya, kule Ujerumani Bayern Munich yuko na Mainz.
Bayern unaweza weka Zizi.
GG.
Zizi iko.
Liverpool anahitaji tu ushindi dhidi ya Spurs.
Liverpool kichwa.
Asante.
Liverpool kichwa.
Chelsea Everton.
Chelsea kichwa.
Wewe utawafungia.
Kuna Palmer.
Wewe utawafungia.
Palmer ako.
Asante. Manilario. Unazungumziaje mechi ya Spurs na Nottingham Forest?
Hiyo game ni ngumu, lakini Nottingham itashinda. Lazima Nottingham itashinda.
Kwa faida mwekezaji, mpatie odds ya mwekezaji.
Lazima Nottingham kichwa. Hiyo Nottingham kichwa.
Man City kuna Aston Villa.
Hiyo game ni ngumu. GG.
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 Inter Roma.
Hiyo pia GG.
Bayern Mainz.
Bayern kichwa.
Bayern kichwa.
Bayern kichwa.
Umeonelea strikers?
Bayern kichwa.
Eh?
Bayern kichwa.
Asante.
Harry Kane yako.
Bournemouth yuko na United.
Bournemouth United. United iko na shida mingi. Wana win tu kibahati bahati, lakini hiyo GG.
GG. GG.
GG.
Asante. Nikuje niseme ni msemaji wa United. Kama Forest yuko na Spurs usiku wa leo. Iwapo Forest apata ushindi, anachupa nafasi ya tatu. Champions League yuko ndani.
Mi sasa mimi na support saizi niko Nottingham Forest. Juu timu yangu iko hapo juu. Tottenham nataka imalize chini yangu. Na nataka watu wengine wako hapo juu wanajaribu kukaa kaa, wanafunga dakika ya mwisho. Wakilewa leo Nottingham ikishinda namba 6. Mimi niko champe. Saizi hata mnafaa kuanza hadi mshaanza kunipangia hadi game.
Haya, Man City iko na Aston Villa.
Aston Villa kichwa. Man City hapo hakuna mtu anaenda mahali hizo timu. Aston Villa kichwa. Niko na Marcus Rashford.
Inter kule Serie A, Inter na Roma Over 2.5.
over 2.5.
Barcelona Mallorca.
Barcelona kichwa.
Liverpool Spurs.
Hiyo nini? Hapo ndio Liverpool wanachukulia kikombe.
Lazima utashinda.
Hawezi lala.
Anfield.
Anfield. Kikombe inaenda.
Chelsea Everton.
Ai, Everton kichwa.
Unasema?
Everton kichwa. Hiyo timu ya kuangukia. Ai, hapo tunaenda kukaza.
Haya, nimalizie na Bournemouth United. Ngoja, mbona unatoka timu yako?
Mimi sasa United si hataki kushinda. Bournemouth kichwa.
Asante. Nikuja na nimalizie na msemaji wa Liverpool. Anaitwa Man Brayo.
Niko.
Forest leo kwa uwanjani.
Nottingham kawaida ni kichwa.
Kichwa. Man City Aston Villa.
Man City ana game Aston Villa ataniulia mtoto.
Inter Roma kule Italia.
Inter hapo tucheze sare.
Sare. Barcelona Mallorca.
Barcelona X2.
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 Barcelona kwa nyumbani.
X2 achana cha nyumbani kushinda. Nyumbani kushinda, nyumbani si kushinda.
Haya, Bayern yuko na Mainz.
Bayern X2 tena hapo hivyo.
X2. Liverpool Spurs.
Liverpool hapo tunacheza kisungura draw.
Draw.
Hataki kombe haraka tupewe draw tunacheza kisungura.
Kisungura. Alafu Chelsea anamaliza na vijana wa timu ya Everton.
Chelsea, ai, lazima arambwe. Chelsea anarambwa ana game. Anarambwa ana game.
Asante. Tena kwa mpigo zaidi mtazamaji.
Ngoja kwanza. Kuna mwana Manchester mimi nilimwambia hakuna game anashinda. Anacharazwa tena. Hakuna game anashinda. Najua hataki ligi lakini pia kombe lingine pia hapati. So Hapati tena vile vile.
Europa. Tunamalizia ndani ya 90 Plus TV47 Radio 47 ambapo tutakwenda kueleza namna ya kutengeza michuzi ndani ya Bashiri Game. Lucky Leo niko na jopo langu nikimalizia sema kwamba Radio 47 TV47 hapa ndipo. Kwa mara ya kwanza Radio 47 TV47
Hapa ndipo.
Wacheni ujinga, mjatoa sauti bwana. Radio 47 TV47
Hapa ndipo.
Laki unaambia jamani, naomba muongeze sauti. Huwezi ambia kijana atuole atuacha ujinga. Na ni birthday yake leo.
Mate.
This boy.
Hapo sukari sukari.
Sasa tunazo dakika 12 kabla ya kuondoka. Hii ni Radio 47 na TV47. Kabla ya kuangalia wanasemaje wadau kwenye mitandao mbalimbali. Bwana anasema pale, halo, napenda sana kauli zenu mabingwa.
Asante.
Alafu nyingi ni saizi, angalia call a friend, call a friend, wamechangamka. Manake alipoanza Shatta wakaona gumu kwa nini wakaogopa, lakini walipoona maswali kumbe ni mepesi, sasa wanaanza kurusha, sio? Unasikia kama jamaa anasema call a friend, Hassan Arani ametuma hizi zinachukuliwa za wiki ijayo, sio? Andrew naona hapa ametaja Deno Pogba. Ni nyingi zinazidi kumiminika. Kabla ya kupokea simu za Bashiri Game, Papa Arocho, ubashiri wako unaonaje hii mechi Spurs na Liverpool? Manake zimebaki dakika 7 sasa hivi. Forest inaongoza mawili ugenini kwa Spurs. Spurs inaenda Anfield weekend, Anfield nipate ushindi ichukue taji. Unaonaje mechi?
Hamna lingine. Liverpool atapata ushindi kwa sababu sasa Liverpool ashaanza sherehe na kuweza kilele cha sherehe zake zitakuwa ni ushindi dhidi ya mwana Tottenham. Na kitu ambacho kama kuna timu ambayo imesuasua sana msimu huu ni huyo mwana Tottenham. Ni baadhi ya timu ambazo mimi sijaelewa shida ni nini. Wamebadilisha kocha, wamebadilisha kiwanja, wamebadilisha wachezaji. Yani sijui watabadilisha mpaka jina. Ndio labda utaweza kurejea tena kama mababe katika ligi. Ni timu ambayo mimi sijaielewa.
Don't rule out the injuries Tottenham has had, yeah? At some point Tottenham imekucheza na watu wengi.
Lakini sio msimu huu peke yake.
Like almost the entire team
Kila timu ina injury.
Mimi hata si msimu huu peke yake.
Tottenham imekuwa injured, like hawana backline.
Unajua Tottenham walibadilisha mpaka uwanja.
Kuna kipindi kweli unavyosema na wachezaji wakarudi rudi, baadhi yao wakarudi. Nafikiri anawazia Europa. Ningetamani sana kuona kikosi alichokiweka. Chelsea Everton.
Chelsea Everton pale ni GG kwangu. Hata nilikuwa nimeulizwa hapa na Nyaringita akitupatia ile ubashiri wetu. Hapo nimeweka over 2.5. Hapo sababu over 2.5.
Over?
Hiyo ni game mimi naweka over 2.5.
Una imani na Chelsea?
Niko na imani mabao yanafungwa.
Well,
Sijasema nani atashinda.
Manake wewe ngoja. Si alikataa mambo ya GG, mambo mepesi mepesi. Sasa hizi ndio ameamua kurukia GG.
Amerudi tena huko. And as it is.
Sasa unajua mwalimu huyu mkufunzi huyu akishinda mara mbili si lazima uanze kufuata hiyo barabara bana.
Unaonaje Bournemouth Man U?
Asante. Well, it will be a Bournemouth win for one reason that I've told you, every English manager mwenye ako Europe sahi ashapeleka akili yake Europe. There is no way atakuja kurisk vijana kwa game haina maana. Hata Chelsea must win against Everton because right now is with Nottingham winning wameenda number 6.
Wamepanda juu.
Unaona, Chelsea imerudi number 6, and if they want to play in the Champions League they must get to the top 5.
Yeah.
And that means not losing a game in the Premier League. The remaining 5 games hakuna game wanapoteza in between.
Man City, Aston Villa.
Wanacheza kesho.
I think it should be a Man City win.
Man City.
Yes, because hapo juu tumesema you blink you miss.
Lakini we unatumia dawa gani ubashiri wako?
Ukiblink umeband.
Manake inaonekana
Usitutumie kama
kamuti kaa vijana.
Akafanyi.
Saizi hakuna mtazamaji na msikilizaji atafuata bet slips zao hapa.
hapana.
Kitu ya kwanza ni ukijua kama for example ukiingia Mozzart, zile market ziko ni mingi beyond kichwa na draw, unaelewa? Kuna hizo market za GG, kuna market za over, unaelewa?
Tafuta kwengine huko. Oh.
Markets ni mingi zenye unaweza ekelea. That way diversify.
Lakini ile weekend wa Kwalanda ameamua jiji azitokee.
Zinaungua zote ni
And also
Unakuta City imepiga Everton 2-0.
maze.
Also you have lazima uangalie vile nakwambia saa hii. Kama unajua game ya Arsenal watacheza na Crystal Palace, you can clearly expect to see a training squad. Training ina, yani ni, utapata Merino anacheza midfielder kama hii game ya Ipswich, because they are trying now to prepare for PSG.
Naam.
They know Partey will not be there. So right now Merino ameanza kuchezeshwa midfield, so you expect a rotation of those such squads.
Naam.
Una get? Meaning kama kuna kijana kama Bukayo vile aliumizwa game ya Ipswich, don't expect him so that way unajua hapa si expect mabao.
Atapumzika to play.
Unachambua tu hivyo pole pole then unaekelea.
Na majiji kwa mbali na unaangalia labda ni London Derby na umuhimu wa mechi yenyewe, kwa Arsenal wanajua hii ligi
Ni ukweli. It's gone.
Imeenda.
position 2 last ni ile tu kucement position 2, sio?
Exactly.
Huyo ni Shatta Boy aka Master, aka kijana ambaye hataki kuharibu senti kwenye Mozzart Bet.
Master.
Vijana, kindly learn from the best.
Anavuna.
Tunaangalia, tunasoma.
Tupate simu kama mbili tatu, sio?
Kadhaa hivi.
Tuma neno bao kwa 29990 ujisajili, upate raha duniani.
Ndio.
Radio na TV47, halo.
Kwenye meza.
Hello Radio 47.
Karibu sana mjomba.
Ni Hassan Arani kutoka Samba Nyamira County.
Karibu sana Harani.
Mimi kwenye upaziri wangu, mi kwanza ni shabiki wa timu kubwa Chelsea.
Yes!
Tulia.
Waambie.
Wewe pia unajua Chelsea kubwa.
Hiyo ni timu kubwa.
Wewe unajua ukubwa wa timu ni mataji.
Yeah, tuko na mataji kubwa kushinda Arsenal Champions League.
Mwambie, ambia Shatta Boy.
Sasa Arsenal imetoka wapi? Arsenal imetoka wapi kwa mambo yako ya Chelsea?
Ati kwa vile hajashinda Champions League.
Please, wachana na Arsenal.
So we have to compare Arsenal with Chelsea. Sasa Europa hawana FIFA Club World Cup, hawana mataji mingi.
Compare yourself with Manchester.
Mkumbushe, asante.
Wacha asikia Arani nikupatie siri kuhusu Chelsea. If Chelsea, if you win the Conference League, you'll be the first team to have won every trophy.
Yes, nipe. Yes. Yeah, I know.
So
So ukubwa utatokea hapo.
So,
Saizi bado.
sawa. Alafu sasa
Mimi nishamalizana na wewe.
Ashamaliza.
okay, sasa mimi kwenye prediction zangu Aston Villa na Man City,
Naam.
Ndio.
hapo mtu asikudanganye, pesa zako zote pea Aston Villa kichwa.
Ala.
Hey, hey. Ala.
Alafu Bournemouth Manchester United, pea Bournemouth kichwa. Man U hapa wana focus na mambo na Europa League yenye hawatashinda. Alafu tuende Chelsea, timu yangu na Everton, pea Chelsea kichwa. Hapa tunarudi in top 5
Okay.
Kweli.
ndio tuende kuwania ni Champions League.
Ndio.
Asante, asante.
Hizo ndio tatu zangu za kishua.
Tutaangalia wiki ijayo tuone kama utajoin the class of Shatta Boy.
Siri nakupatia, ukiwekelea toa feelings. Weka feelings kando.
Haya, na huyu bwana anasema nini? Ni Mike, kocha wa Nairobi City Stars ni Salim Babu, not Nicholas Muyoti. Tofautisha, tulizungumzia City Stars na Nairobi United.
Nairobi United.
Nairobi United.
Manake uliuliza Nairobi United ambayo inacheza NSL.
Nairobi United NSL.
Huko ndo kuna Muyoti.
Ndio hiyo Muyoti yako pale.
Actually aliuliza zote mbili.
Na City Stars pia aliuliza Stars na pia Nairobi United.
So niuliza Nairobi City Stars ni nani? Nairobi United.
Safi kabisa.
Ni vizuri tu mweke wazi, maana asiingie kwenye mitandaoni akasema wale jamaa walisema City Stars ni Muyoti.
Yes. Ati uba Stars ni Muyoti.
Na ndio maana nikampatia, nikadokeza kwa kumueleza kuhusu Nicholas.
Oh, Nairobi.
Na ndio Nicholas Muyoti,
Kwa Muyoti
Muyoti United.
Nairobi United.
United.
United. Correct.
Haya, Bena kutoka Kisii University, Shabana ni moja. Shabana Neyemo.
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 Ni moja tu yani.
Shabana Neyemo.
Yemo.
Radio na TV47, halo.
Hello, Hassan Kauleni na Fred Arocho.
Na Kwalanda na Marking Sim Shatta Boy. Mwenzetu nani na uko wapi? Halo? Wamechukua simu. Wenye simu. Halo, Radio 47 na TV47, karibu sana.
Kauleni,
Naambia baba.
hapa utanikumbuka.
Nikumbushe baba.
Unaongea na Evans Kibet.
Kibeti uko wapi?
Kwa Kericho.
Haya, karibu sana.
Karibu sana.
Karibu.
Upande wa pili nimekuwa nikikutumia vikorombwezo upande ule mwingine.
Haya, karibu tuko huku.
Mimi shabiki wa Chelsea.
Wajua ukisema vikorombwezo upande ule mwingine unamchanganya Arocho.
Hamjasikia point ya maana, amesema Chelsea.
Chelsea eh?
Haelewi.
Hassan Arani Chelsea, Evans Kibet Chelsea. Haya, mfurahishe kwa
Watu wa Kwalanda.
Haya, iko hivi.
Naam.
Kesho Aston Villa kichwa.
Haya, Aston Villa kuipiga City.
Na wachukia Manchester kwa ujumla.
Kwa nini unachukia Manchester?
Amesema ni mwana Chelsea.
Nawachukia midomo midomo.
Yaani wewe hauna mdomo.
Kanyaga. Kanyaga sasa vuruta.
Mimi sina mdomo.
Wewe hauna mdomo.
Endelea.
Uko sawa.
Si sana. Alafu Arsenal watacheza nani?
Crystal Palace.
Arsenal kichwa. Shut up boy.
Yes.
Tuko na wewe bro.
More fire.
Alafu weekendi Everton na sisi Chelsea kichwa.
Kabisa. Hapo sasa.
Kama kuna mechi nilihofia
Ndio.
ni ile ya jana tu kula.
Ya Fulham, London Derby.
London Derby hiyo.
London Derby ilikuwa ngori.
Haya.
Na unaonaje Bayern na Mainz kule Ujerumani, Bundesliga imechacha?
Bayern na
Mainz.
Mainz.
Sijui uko hata Kenya, hapana.
Wewe tu
Yani Kenya hata Shabana huijui?
Kenya nilihama.
Shabana.
Haijui kwisha Rocho. Lazimisha.
Champions League final unaona timu gani na gani zitakuwa?
Champions League. Shatta boy.
Eh?
Hey.
First leg na Real.
Umesema unaitwa nani?
Nilikuwa na wewe Real.
Yes.
Alafu second leg. Nikawa one bado nikawaambia mnadharau Arsenal lakini sasa naona PSG first leg. Arsenal kichwa.
Kabisa.
Kwa hiyo finali unaona nani na nani Champions League?
Arsenal na Inter.
Okay.
Arsenal Inter. Kwa hiyo Inter itaitoa Barcelona, Arsenal itaitoa PSG.
Yaani Umesema unaitwa nani?
Buda.
Evans Kibet.
Umesema hujui Shabana.
Kenya.
Kibet
Na AFC.
Correct.
Na AFC unaijua?
FC. Timu za Kenya naijua.
Wewe sema kama unajua AFC ama hapana.
Shabiki wa AFC Leopards.
Usijali, AFC sasa hivi inacheza ligi ya Uganda eh?
We alikauleni wachana na Kibet bwana.
Haya. Kongoi misi.
Kibet.
Kongo ile.
Kibet. Kibet.
Semaje?
Lala lala please. Kibet lala.
Good night.
Uko sawa.
Na Arocho msikilizaji
Uko
Shabana.
kama hajui timu hajui.
Yaani utakosaje kujua Shabana jamani?
Kama hajui hajui.
Hajui.
Sasa iko nini? Kama hajui hajui.
Na wajua Kericho na Kisii pua na mdomo.
Ndio nashangaa hajui Shabana vipi?
Anajua AFC Leopards bwana.
Yaani hata kwa nyumba yake afungue dirisha hivi mashabiki wa Shabana wakipita
No,
Anajua
huwa hawaoni.
Na timu zinajulikana kutokana na idadi ya mataji. Ndio maana.
Sikia.
Guys, angalia, muda umekataa.
Huyo Kibet. Kibet atalala.
Tunawashukuru wana Mozzart Bet.
Aha.
Tutawasiliana na washindi wetu tuone nani atapata.
Ndio.
Kuna gift hamper maridadi. Unaona hoodie kama hii aliopiga mjomba hapa Kwalanda, naona kofia, kiti cha wageni kule tumewakaribisha kigeni ugeni. Alafu pia simu Majali wakishapata tutaiona tuone inakwendaje.
Simu brand new.
Na hawa pia waliofungua akaunti zao za Mozzart Bet na tumewapigia simu watawekewa michuzi. Kuna wa 4,000 wawili, alafu na 1,000 wako wewe sio?
1,000 wangu.
Na 1,000 tatu
Tatu.
Alipata 3,000.
waweze kucheza. Producers wetu tumekuwa na Patrick Mwaura.
Tumekuwa pamoja Stanley Nyaringita.
Good job.
Director wetu ni Emmanuel Inonda.
Inonda ule umai kumsalimu ukamshika mkono.
Mkono. Hey.
Ule bwana amejaliwa.
Obusuma.
Ni watu wa Luanda.
Wacha ile, kuna bwana mmoja alilia kwamba alishikwa mkono.
Ni wale
Inonda is the guy.
kina Inonda ni wale watu. Inonda ni wale watu wanazungushanga Oluchina, Oluchina, wakuzungusha ile tinga tinga
Oluchina ni nini?
Ya kusiaga unga.
ya kusiaga mahindi bwana.
Ndio inaitwa nini?
Oluchina.
Imependeza sana. Shatta Boy, cha ziada tukiondoka.
Tukirudi next week, Liverpool will be crowned, already crowned champions.
Champions.
Arsenal will now know that they need to buy a striker for them to compete for the Premier League and also hope that they win the Champions League to make more money to spend in the transfer market.
Naam.
Yes.
Kwalanda.
Mimi natakia kila la heri Rising Stars ambao wameelekea kule Cairo. Tungetaka hiyo timu kando tu na kuweza kushinda hilo kombe waweze kufuzu kwenye kombe la dunia kule Chile.
Na pia wenzetu kule under 20 tunawatakia kila laheri.
Ndio.
Papa Rocho
Na mimi namshukuru msikilizaji na mtazamaji kuweza kuwa nasi, na natumai Jumatatu ijayo 90 plus tutakuwa tunaonana tu tuke kwenye Zoom tukiwa maeneo fulani.
via Zoom.
Mungu akipenda.
Akijalia. Guys, it's been real. Nawashukuru sana na wote waliofanikisha kipindi hiki cha leo, usimamizi wa Radio 47 na TV47, na wewe msikilizaji na mtazamaji, hii show ni yako. Endelea kuzungumza nasi na haswa wale wadau waliokuwa na the birthday boy Lucky Eriano. Mlifanya kazi nzuri, tunafurahi sana sana sana. Mpaka next time Jumatatu ijayo, same place same time. Naitwa Hassan Mwana wa Ali.
Nami naitwa Fred Arocho.
Tony Kwalanda.
Shut up, ule Mudiangara.
This has been
90 plus.